Naitwa Songoro Gaddafi, mtunzi mwandaaji wa filamu, pia mchezaji. Kiukweli mimi binafsi wazo lilinijia likanisukuma ili niweze kutunga filamu hii ya Mimi Sio Mwehu, na nikaihakiki kabisa kuipa hilo jina kwa sababu nimeiona jamii ambayo inayotuzunguruka ikiwaona watu ambao labda anaumwa, hana afya nzuri, kiufupi mchafu, umeona, wanajua huyu ni mwehu, umeona, ama analopoka maneno wanajua huyu ni mwehu. Lakini kumbe kuna mtu unaweza kumkuta na hiyo hali, hana wehu aina yoyote isipokuwa maisha yamempiga mpaka jamii ikimwangalia hivi inamuona mwehu. Hata anapotaka kutoa ushauri kwa jamii, ushauri wa maana kabisa ambao unaweza kuijenga jamii na jamii ikapata mafanikio makubwa, bado ataonekana mwehu kwa sababu hana kitu, hali yake dhaifu, umaskini umempiga. Hicho ndicho ambacho kilichonisukuma nikaamua niijulishe jamii ya kwamba mimi sio mwehu. Yani mtu wa namna hiyo, kwa sababu ukiniangalia jinsi nilivyovaa ule uhusika katika hiyo filamu ni mwehu mwehu kisha kazi, lakini nimejikana mimi sio mwehu. Na ni kweli Tanzania hii ama Afrika hii kuna watu wa namna hiyo wapo hivyo, hali zao duni, mpaka ukimwangalia hivi tu unajua huyu ni mwehu, hata kitaka kusogelea unajua ni mwehu, lakini ukweli ni kwamba sio mwehu. Na ndio maana nimekana kupitia kasti hiyo. Wapo mamilioni ya watu wako hivyo, lakini sio wehu. Ninaaminisha jamii iamini ya kwamba watu wa namna hiyo wasikilizwe, sio wehu katika ujao. Hilo ndio linisukuma mimi niweze kutunga filamu ya Mimi Sio Mwehu. Kiukweli changamoto ambazo tunazopitia katika utengenezaji wa filamu hapa Shinyanga hususani, yani wadau hawajaamka kuthamini msanii, pamoja na kufanya jitihada zetu binafsi mpaka tumeweza kuwaletea tuzo ya International Film Festival, filamu bora yenye maudhui ya kitaifa Laana ya Mke, lakini bado hawajaamini, hawajaamka ni namna gani wanaweza kutusaidia sisi wasanii ili tuweze kuutangaza huu mkoa. Mkoa kama huu wa Shinyanga kuna migodi mingi, kuna madini ya almasi, kuna madini ya dhahabu, kuna wafadhili wakubwa, makampuni makubwa kama kina Jambo wapo hapa, umeona, lakini bado hawajaamka kuthamini ya kwamba kugundua hawa wasanii hawa wa mkoa huu wanaweza kutangaza hata vivutio ambavyo vipo sehemu nyingi sana. Kuna vivutio vinatoa maji hapa. Mimi nimeenda kutembelea kule, nimekuta vinatoa maji, nyoka amefia, maji ni ya moto ajabu, huwezi kupita. Lakini vyote hivyo sisi wasanii tuna jukumu la kuweza kuiasa jamii, kuionya, kuifunza, lakini bado hakuna mwamko wa wadau na wafadhili. Hilo ndo changamoto ambayo tunaipata kubwa sana katika kazi zetu.
Pengine sasa, nini matarajio yako kwenye filamu ya Mimi Si Mwehu?
Matarajio yangu kwenye filamu ya Mimi Sio Mwehu.
Sogea kwenye mic. Sema ujumbe gani
Matarajio yangu kwenye filamu ya Mimi Sio Mwehu, tumefikisha ujumbe. Tumefikisha ujumbe, nafikiri tumeona South Africa, Waafrika kwa Waafrika wanavyofanyiana. Tumeufikisha huo ujumbe. Tumeonya uvutaji wa bange, majungu na fitina ndizo ambazo zinazotufikisha hapa. Huyo huyo mwehu kawaeleza hivyo vitu. Kwa tunaharibikiwa mambo yetu kama Watanzania au kama Waafrika kwa sababu ya bange, majungu, fitina na kubaguana. Tumeweza kuwasilisha huo ujumbe kupitia katika hiyo filamu ya Mimi Sio Mwehu, ili watu waache kubaguana, waache bange. Bange unaweza kuiona ni ya kawaida, lakini ina madhara makubwa makubwa. Kileo chochote cha madawa kulevya kina madhara makubwa. Mwehu amewakataza watu, wao wanamuona mwehu, wao wanavuta bange, lakini bange ni mbaya hasa. Kwa hiyo katika filamu hii tuna hakika jamii itatukubali na itakubali ujumbe ambao tumeweza kufikisha katika filamu hii.
Uwe wa kwanza kupata update zetu, bonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele. Asante.